Simba. Tangu wakati nimekuwa kwa uongozi, nimeita KWS, hakuna vile wanaweza kutokea kusaidia wananchi. Na sasa sisi kama Wamasai wafugaji tumekubali wito ya serikali. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameweka curfew, tumekubali kwa mama nyumbani, ameweka lockdown, corona imesumbua, tumekubali kutii amri ya serikali. Saa hii Masai anategemea maziwa ya kikombe ya ng'ombe. Ng'ombe inakamuliwa kikombe moja ndio tunakula, ndio tunakunywa. Alafu simba anaingia, anakula ile ng'ombe, amekula njao, amekula mpaka watoto ya umbwa. Ng'ombe ile imekuliwa kwa hii kijiji ni zaidi ya ng'ombe 40. Tukinyamaza tu. Hivi sasa tumeamua na tunatangaza vita. Na ili tuelewane namna hii, kwa sababu hakuna vile KWS wanasikia sisi. KWS tunasema hivi, ndovu akikula mahindi, ndovu tunaweka chini. Mahindi akikula ndovu, kuja ua mahindi. Ng'ombe akikula simba, kuja ua ng'ombe. Simba ikikula ng'ombe, sisi tunaua simba. Chui ndio hiyo, chui imekula zaidi ya ng'ombe mbuzi 10.
Mingi sana.
Kama mbuzi inakula chui, kuja ua mbuzi. Chui ikikula mbuzi, tunaua chui hapa hapo. Tuna declare hii operation tumeanza na mimi ndio naongoza, tuko zaidi ya watu 50. By kesho kutwa tunaweka watu 1000. Tunahakikisha wafugaji wote na Narok hapa Kajiado, Samburu, Transmara, mpaka wafugaji wote mpaka Waislamu tunatangaza vita kwamba wanyama sasa sio kitu kwetu. Tumevumilia miaka mingi. Director wanyama, wewe kaa Nairobi, zunguka kwa kiti, niko na hakika utasimama kwa hiyo kiti. Hiyo kiti itakuwa moto, utasimama.
Yes.